Jamiatu, kituo ambacho kimeamua kuwashika watu katika mazingira magumu. Simba VIP A tumeweza kutembelea hapa ikiwa kama sehemu ya kurudisha fadhila kwa jamii, kuwashika ndugu zetu ambao wapo kwenye mazingira magumu, lakini pia wenye uhitaji wa mahitaji mbalimbali ya kibinadamu katika kufikia ndoto zao. Tumeamua uongozi mzima kuja hapa, kile ambacho kidogo Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kuleta hapa kama sadaka, na wenzetu tupatie dua kunako timu yetu kuelekea msimu unaokuja. Hii ni katika kutamatisha wiki ya Simba Day ambayo kilele chake ni leo na kesho ni siku yenyewe ya Simba Day. Kwa hiyo nawakaribisha katika presi hii ambayo hapa naye mwenyekiti, naye katibu wangu wa tawi, tunaye mlezi wetu wa tawi, lakini pia tunaye mwenyeji wetu ambaye ataongea machache kama shukrani katika kadhia hii ambayo imetuleta hapa. Kwa hiyo karibuni sana, nawakaribisha. Nichukue wakati huu kumkaribisha katibu wangu ambaye anaitwa Athmani Shabani almaarufu Suma kwa ajili ya kuongea machache, kisha atatoa fursa kwa mwenyekiti wetu wa tawi Gabbo Zigambo. Mheshimiwa katibu, karibu sana.
Asante. Nashukuru sana msemaji. Kwanza kabisa tunashukuru sana sana waandishi mliokopo hapa kwa ajili ya tukio hili. Tumetumia muda mrefu, lakini tunashukuru Mungu limekwenda vizuri na tunashukuru kwamba mmekopo na sisi muda wote. Awali ya yote tunawakaribisha eneo hili hapa ambapo leo hii katika kuhitimisha zile shughuli zote za kuelekea mwisho kabisa wa msimu wa Simba Day 2023, sisi kama VIP A tuliamua kufanya jambo kwa ukubwa wake.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Mimi kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kuendelea kushirikiana pamoja nasi. Lakini malengo ya kufanya hichi ambacho tumekifanya hapa ni malengo chanya. Watu wengi wanafanya, lakini sisi tumekuwa tukifanya katika sura ya upekee na sura ya tofauti hapa. Sisi tulikuwepo hapa toka usiku wa saa 9. Tulikuwepo hapa, tumeamkia hapa. Kwa nini tulikuwepo hapa na tumeamkia hapa? Sababu shughuli yetu tuliifungua kwa dua na tunaendelea kwa dua. Dua zetu sisi ni mwanzo, kati na mwisho. Pamoja na kwamba tumekuja kwa watu wenye uhitaji, lakini watu hawa ni watu wa staili ya pekee yake kabisa. Umeona kwamba sisi tunawasaidia, lakini pia na sisi tunakuwa tunawategemea. Kwa sababu watu hawa wanyonge, watu wa Mungu, ni watu ambao wakinyanyua mikono wakimwambia Mungu mambo yao yanakuwa kama kafu na nuni, yani kuwa mambo na mambo yanakuwa kun fayakun. Kwa ndio maana tulikuwepo hapa. Lakini lengo la kuwepo hapa ilikuwa ni maana mbili. Maana ya kipekee, maana ya kwanza ni kurudisha hiyo fadhila tuseme kwa jamii ambayo imetuzunguka, lakini pia sisi kupata dua pia. Na maana nyingine ni maana ya kwamba kuhakikishia kwamba wana Simba, amesema katibu hapa, kuna watu ambao wameongozana na sisi, wamekuja kwa nyakati tofauti tofauti. Waandishi wa habari, kama mtakuwa mashahidi, ninyi mmekuja mchana, mmetukuta hapa, manake tulianza hapa kufanya kazi zote za kijamii ambazo zinahusu, ambazo hatupendi zionekane kwenye kamera. Sisi ndio tulikuwa tumeanza nazo hapa. Kwa hiyo wakati tunamkabidhi mambo yetu Mungu, lakini pia tunawakabidhi viongozi wetu kwa Mungu. Tunaamini kabisa kila kinachofanyika ni kwa ajili ya Mungu, na ndio maana sisi tumekuwa tuna dua kati, mwanzo na mwisho. Cha kusema cha msingi kabisa ni kwamba mimi kama mwenyekiti wa VIP A, nyuma ya VIP A kuna watu wengi sana, kuna watu wengi sana ambao wengi wao huwa hawapendi kukaa kama hivi ambavyo sisi tumekaa, na hao ndio wanatupa jeuri ya sisi kukaa hivi, kuzungumza, kusema yale ambao wanatutuma wao, na sisi tunayasema kwa kinywa kipana kabisa kwamba tutaendelea kuwasaidia na kuwalinda viongozi wetu, tutaendelea kuilinda timu yetu, yani klabu kwa ujumla, pamoja na wachezaji wake pia, kwa sababu tunashinda pamoja na tunapoteza pamoja. Shukrani za kipekee kabisa, mbali na ninyi waandishi wa habari, ziende kwa matawi. Watu wa matawi ni watu muhimu sana sana sana. Viongozi wanalijua hilo. Ni watu ambao wanatoa pesa zao mifukoni mwao kwa Ajili ya kuisaidia timu. Ni watu ambao maslahi yao wao ni furaha tu, hawana maslahi mengine. Maslahi yao ni furaha tu, wao kufurahika. Kwa hiyo anapotokea mtu ambaye ana maslahi tofauti huwa wanaumia sana, kwa sababu wao ukiacha kwamba ni kwamba wanachama, lakini pia wanakuwa ni wakereketwa wa klabu yao. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa ninyi kuambatana na sisi, kuitika wito. Tumekaa kwa muda mrefu sana hapa, lakini najua tutakuwa tumefurahi baada ya kupiga cha mtume, mambo yatakuwa mazuri. Cha mwisho kabisa ni mkaribishe Almudirul Mahad, kiongozi wa hapa. Yeye ni kama mwenyeji wetu ambaye ametupokea, aweze kutoa na yeye shukrani zake za dhati au shukrani za kipekee kwenye hiki ambacho sisi tumekifanya. Lakini kitu kingine tunashukuru kabisa tena sana, nusu na robo ya hii taasisi ni wanasimba. Kwa hiyo hicho ndio cha kujivunia kabisa yani. Umeelewa vizuri bwana. Kasema Sheikh Rashid basi atuongee na mabunjo. Karibu bwana ndugu yangu.
Okay, asante sana kwa
Miaka mingi Tugurubei. Karibu.
Okay. Ahmed anaingia.
Anaona Ahmed Ally ndo anaingia.
Okay, asante sana, tunashukuru wanachama wa
Gari kaiandika Simba Day Ahmed Ally, karuhusiwa au kaandika? Karibu bwana.
tunashukuru sana kwa waandishi wa habari kujumuika na ndugu zetu wapendwa wetu waliotembelea katika kituo chetu cha Jamiat Nur kilichopo maeneo ya Toangoma. Tunashukuru Simba Sports Club tawi la VIPA kwa ujio wenu, kwani faraja kwetu sisi.
APA.
Tumefurahika sana. Tuna watoto wenye mahitajio mengi sana. Tuna mayatima hapa, vile vile tuna vijana wenye mahitajio, maskini, dhaifu hali, mpaka nchi za jirani tunawapa, wanasoma, tunawalisha bila gharama yoyote. Kwa hiyo tunawategemea nguvu zenu sana, mpate thawabu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo karibuni sana, jisikieni mpo nyumbani. Hapa ni kwenu kote. Hawa ndugu zenu hawana ndugu zao hapa, hawa hawana pa kwenda, sabuni, malazi, kula, wanategemea kutoka kwa muhsinina, watu kama nyinyi ambao tunatembelea hapa kila siku. Kwa hiyo tunasema shukrani sana sana kwa niaba ya wote, karibuni sana.
Shukran sana.
Msemaji ama tunasema ni meneja wa habari. Sisi huku Simba tuna meneja tu wa habari. Bwana Ahmed Ally ameweza kushiriki na sisi katika shughuli hii na amefika hapa. Karibu Sheikh, angalau uweze kutia neno kidogo.
Asante bwana. Asalamu alaikum. Ndugu zanguni, tupo katika nyakati za mwisho za wiki ya Simba, na kama ambavyo tulitangaza ya kwamba kila mmoja kwenye tawi, kwenye kundi, kwenye mtaa, kwenye kijiji, kila mmoja ana wajibu wa kuadhimisha wiki ya Simba kwa kufanya chochote ambacho anaweza. Anayeweza kutoa msaada basi ahlan wa sahla, afanye hivyo. Anayeweza kutoa damu afanye hivyo. Anayeweza kwenda kufanya usafi kwenye kituo cha afya, kama ni soko, kama ni nini, basi afanye hivyo. Lengo ni kufanya maadhimisho haya ya wiki ya Simba kuwa ni maadhimisho ya kitaifa. Na kupitia fursa hii niwashukuru na niwapongeze sana wana Simba, wameitikia kwa nguvu kubwa swala la wiki ya Simba. Kumekuwa na matukio mengi, matukio mbalimbali kutoka kila sehemu ya nchi, kila mmoja akifanya lake kuhakikisha kwamba anakidhi yale mahitaji ya wiki ya Simba. Watu wametoa damu, watu wametoa misaada, watu wamefanya usafi, watu wamefanya kila kitu kuhakikisha kwamba wiki ya Simba inatimiza malengo yake. Na hii leo wakali wa VIP A wanakuja kufunga rasmi shughuli hizi za kijamii katika kituo hiki kwa ajili ya kutoa msaada. Kwa hiyo wiki ya Simba kupitia fursa hii tuseme tu kwamba imekidhi, yani imetimiza malengo yake. Malengo yetu ilikuwa ni kugusa kila jamii, na Simba kwa maana management Hatuwezi kuwafikia watu wote, kupeleka msaada, kwenda kuwaona, kwenda kufanya vitu kama hivyo. Lakini Simba kupitia watu wake, kupitia matawi yake na kupitia magrupu yake, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hii leo wakali wa VIP A wameweza kufika hapa kwa ajili ya kutoa msaada, na wengine katika maeneo mengine wamefanya kazi hii ya kutoa misaada. Kwa hiyo asanteni sana wana Simba, hakika malengo ya Simba Week yamekamilika. Kwa hiyo hongereni wakali wa VIP A, mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali ya Simba yanasonga mbele, na hii leo mmekuja hapa kuwafikia vijana kwa ajili ya kutoa msaada. Inawezekana tunachotoa kikawa ni kidogo, lakini nia ndiyo kila kitu cha msingi katika matukio hayo, na Mwenyezi Mungu analipa zaidi kwa nia yako. Nia yetu ilikuwa ni kuwasaidia hawa watu ambao wana uhitaji maalum. Kama Allah angeturuzuku zaidi, manake tungetoa zaidi, lakini tumetoa kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na lengo letu ni kuona ya kwamba jamii mbalimbali zinafikiwa. Hii ambacho tunakifanya hapa kinakwenda kuacha alama kwa wale ambao tumewafikia. Wakati kesho tunasherehekea wiki ya Simba, wale ambao wamenufaika moja kwa moja na wiki ya Simba watakuwa wanatushukuru na kusema kwamba hii ndio timu ya kushangilia. Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya, haya matendo ambayo tunayafanya kufikia jamii ya watu ambao wanaohitaji ni matendo yenye thamani kubwa leo pamoja na kesho na kesho kutwa akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu analipa. Lakini ukimfanyia mtu ihsan, ule wema unabaki katika moyo wake, na ukimfanyia mtu wema, huyo mtu ni rahisi kukupenda. Na Mwenyezi Mungu anasema malipo ya wema ni wema, hal jazau al-ihsan illa al-ihsan. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kupanda wema katika mioyo ya watu ili waje watulipe wema huko baadaye. Anawezekana asiwe shabiki wa Simba, lakini daima ataiangalia Simba kwa jicho la huruma, kwa jicho la upendo. Ndiyo maana ya matendo haya ambayo tunayafanya. Kwa yote kwa yote, niwapongeze wana Simba kwa ujumla, lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze wakali wa VIP A. Lilianza kama kundi la watu wachache, lakini baadaye likaendelea kukua na sasa ni moja kati ya makundi imara sana ambayo Simba makao makuu, Simba Management tunalitazama kama kundi ambalo linaweza likatusaidia kwenye kusukuma ajenda zetu mbalimbali. Kwa hiyo hongera sana Gabbo pamoja na watu wako wote. Na haya ndiyo aina ya vitu ambayo tunahitaji. Tunahitaji matawi ambayo yako strong, tunahitaji makundi ambayo yako yana nguvu ili yaweze kuisaidia Simba kufika mbele. Kila siku nasema ya kwamba Simba ni kiumbe hai, lakini hakina uwezo wa kujiendesha chenyewe. Ni mpaka kipate support kutoka kwenye sehemu mbalimbali ili kiweze kusonga mbele. Kwa hiyo VIP A ni moja wa watu ambao wanawalisha ama wanailisha ile Simba yetu ili Simba iweze kusonga mbele. Kwa hiyo hongereni sana na niwapongeze kwa wazo hili la kuja kuwafikia vijana hapa katika kituo hichi na kutoa msaada. Asanteni sana.